Ili yawe mapendekezo ama maamuzi na yawe maazimio ya kikao hiki cha halmashauri kuu ya CCM wilaya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye sekta ya elimu, halmashauri kuu imeelekeza chama na serikali iendelee kuhamasisha wazazi waweze kuchangia chakula mashuleni. Serikali iendelee kutengeneza mazingira ya kuajiri walimu wapya ili kuondoa tatizo la walimu wa kujitolea kutolipwa pesa zao na kuleta malalamiko kwenye chama. Serikali iendelee kutoa pesa za kukamilisha majengo yote ambayo hayajakamilika, mfano madarasa mawili ya shule ya msingi Busega. Kwenye sekta ya afya, halmashauri kuu ya CCM imeelekeza zahanati ya Mwangwenge serikali ikamilishe ili wananchi waweze kuendelea kupata huduma. Lakini kipengele cha pili, majengo yote yaliyojengwa chini ya kiwango serikali yachunguze, mfano nyumba za watumishi wa kituo cha afya Kiloleni. Kipengele cha pili, serikali ihakikishe inakamilisha ujenzi wa kituo cha afya Mkula na kianze kutoa huduma pamoja na kituo cha afya Magugu. Kipengele kinachofuata, mkuu wa wilaya afuatilie upimaji wa wanafunzi wa kidato cha kwanza. Wazazi wanalalamika sana wanapotoa pesa zao shilingi 5,000 lakini hawapati vipimo wala hawapewi risiti. Kipengele kinachofuata, ujenzi wa majengo manne ambayo ni wodi ya wanaume na wodi ya wanawake yatolewe ufafanuzi, yanajengwa katika kituo cha afya ama kwenye hospitali ya wilaya. Halmashauri kuu ya CCM ya wilaya inaielekeza serikali kamati za afya ambazo hazijaundwa kwenye kata nne, utekelezaji wake haujafanyika, utolewe majibu ya msingi. Sekta ya uvuvi, Halmashauri kuu ya CCM ya wilaya inaielekeza serikali iajiri maaskari na wanyamapori ili kuzuia vifo vya wanyama, vifo vya binadamu vinavyosababishwa na wanyama waharibifu kama viboko. Sekta ya maendeleo ya jamii ambayo itakuwa ni mapendekezo ya mwisho.
Marekebisho mwenezi. Hiyo sio uvuvi.
Serikali kupitia idara ya maendeleo ya jamii ichunguze namna ya utoaji wa mikopo. Kuna udanganyifu mkubwa sana kwa vikundi, mfano kikundi cha vijana Imalamate na vikundi vya vijana Imalamate, Malili na Mwamigongwa, na vikundi vilivyopewa mikopo vitajwe na mahali vilipo, kiasi kilichopewa ili chama kiweze kujua. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante.